Hisi uko mahali panafaa kwa wakati ambao unafaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Kichwa cha ujumbe wetu, kubali Mungu akufinyange kama atakavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali Mungu akufinyange. Mungu anapomfinyanga mtu ni kumtengeneza afae kwa sababu ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa Mungu anakufinyanga uwe mtumishi, kubali Mungu akufinyange akufanye mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akutengeneze kama anavyotaka yeye. Na tena kulisoma neno la Bwana katika kitabu kile cha Yeremia 18, nitaanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alisema na Yeremia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alipokuwa akisema na Yeremia mtumishi wake, kuna jambo Mungu alitaka Yeremia akapate kulijua. Na Mungu akamwambia mtumishi wake Yeremia, shuka mpaka nyumba ya mfinyanzi. Na Yeremia mtumishi wa Bwana alipopata ujumbe kutoka kwa Bwana, Bwana amemwelekeza akashuke aende katika nyumba ya mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfinyanzi ni mtu ambaye anatengeneza chombo chake kupitia udongo. Bwana asifiwe. Anakifinyanga kile chombo kama anataka kutengeneza sahani ama anataka kutengeneza poti. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaifinyanga, anaifinyanga mpaka inapokuja kukaa kama anavyotaka. Kuna ujumbe Mungu alitaka Yeremia akapate kujua kazi ya mfinyanzi, jinsi ambavyo mfinyanzi anafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mfinyanzi anafinyanga chombo, hiki chombo ambacho kinafinyangwa hakiwezi kumwambia mfinyanzi usinifinyange. Tatizo ambalo tuko nalo leo ni wakati Mungu anataka kukufinyanga, unamjibu Mungu na kumwambia Mungu, sina nafasi, huwezi kunifinyanga, huwezi kunitengeneza hivi, kwa sababu ya visababu vya hapa na pale, kwa sababu ya shughuli nyingi za dunia. Na ukizindika leo, hizo shughuli za dunia zimeisha. Kwa hiyo lazima upatie Mungu nafasi ya kufinyaga kama vile mfinyanzi anafinyaga vyombo vyake kama aonavyo yeye, anafinyaga. Na Biblia inasema mfinyanzi anapokuwa akifinyaga chombo kikiharibika, kikakosa kutoka kama alivyokuwa anakitaka, anakiharibu, anapanga kufinyaga kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Mungu anapeanaga agizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu alimpa Yeremia agizo, akamwambia ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, ina maana Yeremia amesikia neno la Bwana likimwambia ondoka. Na kama kuna kitu Mungu anakitafuta katika sisi ambao ni Wakristo leo, ni kitu kinaitwa utii. Yeremia aliposikia sauti ya Mungu ikimwambia ondoka, hakuendelea kukawia mahali alipokuwa. Inaweza kuwa Yeremia alikuwa katika nyumba yake, na vile ambavyo maandiko inaelezea ni kama Yeremia alikuwa katika mlima, kwa sababu alimwambia itabidi ushuke chini. Kwa tafsiri nyingine ni kama itabidi sasa unyenyekee, ukae mbele zangu, Unisikie na mahali ambapo nakutuma ukapate kufika. Yeremia akachukua hatua. Katika wokovu kuna kuchukua hatua. Wakati Mungu alimtuma Yona, Yona hakutaka kuchukua hatua kama vile Bwana amemwelekeza, bali alichukua hatua ajiepushe na uso wa Bwana, na hata kule ambapo alikuwa anakimbilia Tarshishi hakuweza kufika, maana mkono wa Mungu haukumuongoza kwenda Tarshishi. Kwa hivyo lazima upate kufahamu na upate kuelewa, Yeremia alikuwa na utii wa hali ya juu. Hakumuuliza Mungu swali, bali aliinuka akashuka mpaka katika nyumba ya mfinyanzi. Maana Mungu alimwambia utakapofika. Ina maana hata Mungu akiwa mbinguni alikuwa anamwangalia Yeremia ili akifika tu katika nyumba ya mfinyanzi Mungu akapate kumsemesha maneno yake. Kuna mahali Mungu anakuagiza uende kwa ajili ya kazi yake, na utakapofika eneo lile Mungu atakupa ujumbe wa kile ambacho anataka wewe ukakisema.
Amen.
Kamwambia basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifinyanga tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifinyanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema Yeremia alipofika katika nyumba ya mfinyanzi, akapata mfinyanzi yuko busy, anafinyanga hii, anaona ilikosa kukaa kama alivyokuwa anataka, inaharibika katika mikono yake. Wakati inaharibika vile, mfinyanzi anasema tafinyanga kitu kingine. Inaweza kuwa alikuwa anafinyanga sahani, sahani sasa ilikosa kutoka kama alivyokuwa anataka, anaharibu hiyo udongo, anasema ngoja nitengeneze kikombe. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Hivyo ndivyo tunapaswa kuwa sisi mikononi mwa mfinyanzi ambaye ni Mungu. Anakuumba kama anavyotaka yeye. Katika kazi yake anakuumba kama anavyotaka yeye. Kama amekuita kama mwinjilisti, atakuumba kama mwinjilisti. Kama amekuita kama mchungaji, atakuumba kama mchungaji. Lakini kuna jambo unapaswa uelewe, unapaswa uelewe kumpa Mungu nafasi akufanya anachotaka na wewe ambaye ni mtu. Biblia inasema alipofika pale akapata kazi inaendelea, kazi ya kufinyanga inaendelea, na akaangalia yule mfinyanzi akaona alikuwa anafinyanga ikashindikana, akafinyanga kitu kingine. Hii ndio Mungu alikuwa anataka Yeremia kwanza asome kazi ya mfinyanzi vile wanafanya. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu alikuwa anataka kujitolea mfano, yeye ni kama yule mfinyanzi, na ndiposa alimwambia shuka mpaka katika nyumba ya mfinyanzi. Maana Mungu alijitolea mfano kuonyesha yeye anafanyaga kazi kama yule mfinyanzi. Chochote kinaharibika katika mikono yake. Kama alikuwa ameamua kukufinyanga uwe intercessor na umeharibika, ana ile udongo hatupi, anafinyanga mtu mwingine awe mwimbaji. Lakini kumbuka, ukiharibikia katika mikono ya Mwenyezi umepotea. Kwa sababu kama alikuwa finyanga ule kikombe na umeharibika, akifinyanga sahani si wewe, akirudi atengeneze sahani si wewe, ni mtu mwingine sasa. Maana Biblia inasema sisi ni chombo, tunapaswa tu kutumika. Chombo ni mpaka kifinyango, ni mpaka utengeneze, ni mpaka Mungu akudesign vile ambavyo anataka. Bwana asifiwe. Mstari wa 5 Biblia inasema, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, likamjia wakati ako katika nyumba ya mfinyanzi. Wakati tu amefika akaona vile mfinyanzi anafanya kazi, neno la Bwana likamjia. Maana Mungu alikuwa anamwangalia. Yeremia, utatii vile nakwambia? Yeremia, utashuka katika nyumba ya mfinyanzi. Na alipofika Yeremia, hata haijaandikwa kwamba aliomba.
Mungu kwa sababu alikuwa anamuona, neno lake akalituma tena mara ya pili. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli. Unaona Mungu alikuwa anatoa mfano, lakini nyumba ya Israeli ndio ilikuwa imekataa kufinyangwa na Mungu, vile ambavyo watamwabudu, vile ambavyo watakaa katika mapenzi yake. Nyumba ya Israeli ambao ni watoto wa Mungu kama mimi na jinsi ambavyo tulivyo leo. Watu wanakataa Mungu awafinyange waabudu. Watu walikataa Mungu awafinyange, awaumbe wakae katika mapenzi yake. Kila mtu anataka kufanya kama anavyotaka. Na Mungu anataka atufinyange akili zetu, afinyange mioyo yetu, afinyange nafsi zetu zitoshe mapenzi yake. Lakini sio sisi tufanye kama tunavyotaka sisi, bali tufanye kama Mungu anavyotaka. Alipofika Mungu akabadilisha statement. Sasa aongei na Yeremia tena. Yeremia ashaona kile Mungu alikuwa anataka aone. Sasa akamwambia, nyumba ya Israeli, mimi siwezi kuwafinyanga kama mfinyanzi huyu. Maana alikuwa anajitolea mfano, yule mfinyanzi ako pale, Mungu alikuwa anachukua mfano, ni mimi. Ni mimi huwa nawatengeneza. Akamwambia mstari wa 6, nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi katika mkono wangu, nyumba ya Israeli. Akawa anaongea sasa na Israeli, anapatia nabii ujumbe, na ujumbe huu aupeleke katika nyumba ya Israeli, kana kwamba anawauliza swali, je, mimi siwezi kuwafinyanga? Mimi siwezi nikawafinyanga mfae kuniabudu? Kwa sababu kama kuna watu waliomsumbua Mungu ni Israeli. Maana kwa muda mfupi unapata wamerudi kwa Mungu, kwa muda mfupi unapata wamemsahau Mungu, kwa muda mfupi wameacha kumwabudu Mungu, kwa muda mfupi wameacha kuzingatia maagizo ya Mungu. Ndio Mungu akaleta mfinyanzi, akawauliza, mimi siwezi nikawafinyanga. Na vile mmeona mfinyanzi anapowafinyanga na udongo unapoharibika, ule udongo anafinyanga kitu kingine. Mungu ni tafsiri ya kusema yeye anapoweka wazo na nia ya kufinyanga mtu fulani atokee chombo fulani. Bwana asifiwe. Huyu mtu anapaswa kuwa na uvumilivu, wafinyangwe, atengenezwe. Udongo wakati unatengenezwa, kuna wakati unaachwa kwa jua, unakauka. Wakati mtu ametengenezwa na Mungu anaachwa kwa jua, ni kipindi cha kupitia mapito, maana lazima udongo utakauka. Na njia moja ya kufanya ule udongo ukauke ndio kile chombo kikitiwa maji kisije kikabomoka tena. Wakati huo wa Mungu kumfinyanga mwanadamu, kumfanya kama atakavyo yeye na kumweka katika mapito fulani, ndio mwanadamu anamsahau Mungu, ndio mwanadamu anamuelekea Mungu. Lakini chombo lazima kikifinyangwa, kuna mapito, kuna kuachwa kwa jua, kuna kufinyangwa mpaka kije kitokee. Hata Adamu alipoumbwa kumefinyangwa. Mungu alikuwa akiumba mwanadamu, anaumba kichwa, akitengeneza, alafu anatoboa huku kule. Unafikiri Adamu wakati anatobolewa mapua, unafikiri anaongea? Yes, alifinyangwa, mikono ilifinyangwa, kila kiungo ambacho uko nacho wewe, mkono wa Bwana ulipita. Mungu alikuwa anakitengeneza. Hivyo Mungu ni mfinyanzi tangu mwanzo. Mungu anataka kufinyanga roho zetu, atufinyange kiburi kiondoke, atufinyange majivuno yaondoke, atufinyange kule kuona tunaweza kuondoke. Tumuone yeye Mungu mwenyewe, tumuone yeye Mungu wa pekee, tumtazame yeye Mungu wa pekee. Ndipo akauliza, siwezi mimi? Mbona mnaona kama sina uwezo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema hivi kwa sababu Israeli ilikuwa imetenda dhambi. Akasema Bwana, asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi katika mkono wangu, nyumba ya Israeli. Mungu akamwambia vile, akamwambia Yeremia, vile umeona ule udongo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi. Kwa mimi nimeweka kwa mikono yangu niwaumbe tena. Roho za asili ambazo zilikuwa hazina kumjua Mungu ndio ziwe na kumjua Mungu. Ni mpaka tukubali Mungu atuumbe katika madhabahu. Hapa ndipo Mungu anatuumba. Unapojiepusha na madhabahu, wewe umekataa kuumbwa, umekataa Mungu akufinyange, na Mungu anataka tuwe katika madhabahu ili atufinyange kupitia neno lake, atusemeshe neno lake ambalo linatuumba. Biblia inasema katika mstari wa 7, wakati wowote tutakapotoa habari ya taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuangamiza. Kuna kitu nataka nikueleze wewe mtu wa Mungu. Umetolewa unabii siku nyingi, kuna maunabii hayatimii. Takwambia kwa nini hayatimii. Mengine si kwamba si Mungu ametoa, ni Mungu ametoa, lakini ndani ya kila unabii kuna kitu kinaitwa kanuni ya kutimiza. Kama unabii ule unataka uombe siku 3 na umeshindwa kuomba, hautatimia na bado utabaki ukilalamika, mtumishi amedanganya, Mungu ameshindwa kutimiza. Hayo maneno huwa hayamfanyi Mungu afanye kinyume cha mapenzi yake kwa sababu unaongea. Biblia inasema Mungu akasema, takapotoa wakati wote nitakapotoa habari ya taifa, ni kama ni unabii unaachiliwa. Ametoa habari, anasema nitakapotoa habari ya taifa, kwamba hiyo taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuvunja. Angalia, ni Mungu si wamekataa kufinyangwa? Sasa anatumana mabaya. Sasa ukikataa Mungu asifinyange mema juu ya maisha yako, Mungu hashindi kufinyanga mabaya. Watu wanajua Mungu ni wa kutenda tu mema, anatendaka mpaka mabaya, si kwa kutenda tu mema. Bwana asifiwe. Na ndiposa mtumishi wa Bwana Ayubu anasema, yaani tupate tu mema kwa Mungu na tusipate mabaya. Ayubu ameelewa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema takapotoa habari ni kama ni unabii nitapeana, niseme ninataka kung'oa ufalme fulani, ninaposema nitaung'oa, Bwana asifiwe, na habari za ufalme kung'oa na kuvunja na kuangamiza. Sasa amesema, amekusudia, nitaangamiza, nitang'oa ufalme, nitauharibu ufalme. Akasema hii ndio kanuni. Ikiwa mstari wa 8, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Sikiliza, ameazimia kung'oa ufalme, maana ana mamlaka. Kwa sababu wametenda dhambi, wamekataa kufinyangwa na Mungu wa mbinguni, wakae kama Bwana atakavyo. Sasa amekasirika, hasira yake imemwelekeza kuung'oa na kuuvunja na kuangamiza. Lakini akasema iwapo hili ni taifa ama ni nchi ama ni mtu mmoja ama ni familia, ametoa habari ya kuiangamiza, na huyo mtu ama hiyo taifa ama hiyo familia ama huo ufalme ukaungama dhambi, wakatubu, wakarudi katika mkono wa Mwenyezi, wakakubali Mungu awafinyange. Maana wakati mtu anatubu ni tafsiri ya kukubali Mungu nifinyange, nifanye sasa kama upendavyo wewe, niongoze kwa mkono wako wenye nguvu. Wanapokubali vile kurudi, unabii ambao Mungu alitoa, nitawaangamiza, unabadilika katika ulimwengu wa roho. Anatoa taarifa zingine, sitawaangamiza tena.
Amen.
Na hiyo ndio kazi Mungu alimpatia Yona. Takapofika Ninawi, wajulishe habari zangu.
Yona, watu hawajui kwa nini Yona alikimbia. Yona alikimbia kwa sababu wakati Mungu aliongea na Yona, shetani naye aliongea na Yona. Akamwambia achana na hiyo kazi ya Mungu wewe. Kimbia. Na ni rahisi sana kusikia sauti ya shetani na kuifanyia kazi kuliko kusikia sauti ya Mungu na kuifanyia kazi. Akafanyia sauti ya shetani kazi kwa haraka sana, akaiacha sauti ya Mungu. Na ndivyo watu wengi walivyo, kumtumikia shetani kwa sauti yake anafanya kwa haraka sana. Kifika ni Mungu, mapingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Unabii ule wa kuangamiza ile taifa unabadilika. Bwana asifiwe. Na unapobadilika, Mungu sasa anatoa ujumbe mwingine, nimewasamehe.
Amen.
Kama Ninawi walivyogeuka, wakaacha kula chakula kwa muda wa siku 3, wakaungama na wakatubu. Mungu alikuwa amesema naweza nikawaangamiza, akawasamehe. Kwa hivyo usifikiri tu Mungu amesema ataua, unafikiri unangoja tu aue. Mtu akirudi hafi.
Amen.
Tunaona pia kwa Hezekia, Mungu alituma nabii Isaia akaenda kumwambia atakufa. Lakini alipomlingana Mungu, akamlilia Bwana, tena ujumbe ukabadilika, hatakufa tena, nimemwongeza miaka 15.
Amen. Amen.
Kwa hivyo usipokeage unabii na utakufa, unasema ai, nitakufa, acha ningoje kifo. Saa ingine ungoje kifo, saa ingine unangoja mabadiliko.
Amen.
Akasema mabadiliko yanakujaga kwa wale wanatubu. Biblia inasema mstari wa 9, sikilize. Na wakati wote nitakapotoa habari ya taifa na habari za ufalme kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele ya macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatenda. Usifikiri Mungu tu ni wa kukufanyia mazuri. Sikiliza vile anasema. Mungu amesema kwa mfano taifa letu la Kenya, ataachilia mvua na katika nchi kutanawiri, kutakuwa na baraka kutoka mtu ambaye amekaa State House mpaka yule ambaye amekaa kule kijijini, kila mtu atapata baraka zake. Mungu ametamka hiyo tamko, na ile tamko limekuja kwa manabii zake. Mungu amewaambia manabii, na manabii wametangaza katika nchi, kutakuwa na amani na kutakuwa na furaha na kutakuwa na baraka tele. Ndivyo Mungu amesema, lakini ameweka kanuni, akasema iwapo nimeazimia kujenga, kuleta furaha, kuleta baraka, pengine kuleta mvua, kujenga mji na kuupanda, lakini hapo ndipo watu wafikiriaje, wasipotii sauti yangu, wasipokubali niwafinyange, wasipokubali kwenda katika njia zangu, yale niliyosema mimi sitatenda hata moja. Na haimaanishi Mungu ni mwongo. Kuna kitu Mungu anataka tuelewe, anafanya mambo aliyoyasema kwa mtu ambaye amekubali kufinyangwa.
Amen.
Mtu akikataa kufinyangwa, hata nikakutabiria utapata gari, na ikawa kweli Mungu wa majeshi ndiye amesema, alafu ukaanza kutenda dhambi, ukaanza kutenda maovu, haujali tena wokovu, haujali tena ibada, hauoni kama ni jambo la maana kumwabudu Bwana. Zile baraka zote zinakazoliwa katika ulimwengu wa roho, zinakazoliwa na katika ulimwengu wa damu na nyama zinakuwa cancelled. Sasa utakuwa unatazama pastor kusema pastor alidanganya, lakini Mungu anajua sio pastor, hata hii husiani na pastor. Hii ni kwa sababu ameshindwa kanuni zangu, ameshindwa maagizo yangu, amekosa kukaa katika njia. Akasema nilikuwa nimesema nitawabariki, lakini nimecancel zile baraka, kwa sababu mimi siwezi bariki mtu kwa dhambi. Kuna kanuni za utakatifu zinazofanya Wakristo wengi wanaposhindwa kukaa katika utakatifu, wanakaa katika hali ya umaskini, katika hali ya kufinyiliwa, katika hali ya kudhoofishwa. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa kanuni.
Amen.
Namalizia nikisema nini? Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu, nafinyanga Jambo la kwanza, enda ukawaambie wanaokaa Yuda na Yerusalemu, ndio waambie nafinyanga mabaya. Sasa afinyangi mema, kwa sababu walikataa wafinyange, walikataa awatengeneze wafae, wakakaa kama vile wanataka. Sasa badala afinyange mema, anaanza kufinyanga mabaya. Nafinyanga mabaya, alafu nawaza mawazo. Najua ni vile tu hakumalizia, akasema nawaza mabaya juu yenu, hakumalizia kwa sababu ya wisdom. Lakini mtu ambaye anauelewa, anasoma mawazo haya, anawaza kama amesema anafinyanga mabaya, mawazo haya anawaza ni ya kuwainua ama ni ya kuwaangamiza? Kwa sababu wamekosa kumpa Mungu heshima. Kumwabudu Mungu ni kumpa Mungu heshima. Kukaa katika utakatifu ni kumpa Mungu heshima. Na kwa sababu wamekosa kufanya yale Bwana anataka wafanye, Mungu anaanza kuwafinyangia mabaya. Magonjwa sasa ndio yanaingia. Umaskini sasa ndio unakuja. Kwa sababu mabaya akifinyanga, ana nyakati za kuachilia mabaya. Hata unatafuta baraka hata katika kazi inakosekana. Ni nini? Nimekosea wapi? Umekosea kwa kutokumheshimu Mungu aliyekuumba, kutokupatia nafasi ya kufinyange, kutokusikia sauti yake.
Amen.
Usikubali sauti hizi mbili zikuconfuse. Sauti inayotoka ndani yako kupitia mashida ambayo uko nayo na sauti inayotoka kwa shetani confuse. Sikia sauti ya Mungu. Kuna sauti inatoka kwa mtu, mimi sijalipa nyumba, mimi sijafanya. Hiyo ni sauti inayotoka kwako ambayo inaweza kukuzuia kumtafuta Bwana, kama Mungu asikufinyange. Bwana asifiwe. Na sauti inayotoka kwa shetani, sikia sauti moja tu inayotoka kwa Mungu na utabarikiwa. Kuja mwambie Mungu, nimekuja nikakuabudu. Wewe ndio utajua vile mimi nitaendelea.
Amen.
Kutoka hapo utaona kweli Mungu atajua, na utaona maisha yako inabadilika.
Yes.
Biblia inasema rudini sasa. Pamoja na amesema anafinyanga mabaya, bado anaachilia rehema. Ndio hapa anaachilia rehema na kuambia rudini sasa. Tafsiri ya kusema tubuni tu. Kwa nini mungoje mpaka niwaue? Tubuni. Anaambia rudini sasa. Yaani Mungu ni wa rehema. Rudini sasa. Msingoje mpaka hiyo mabaya yanafinyanga mpaka yafike nitupe kwenu, maana hamtapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudini sasa, kila mmoja na aiache njia yake mbaya. Kila mmoja aiache njia yake mbaya. Zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Lakini wao wasema hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kufuata ushupavu wa moyo wetu, moyo wake mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile wanamjibu Mungu. Mungu anasema nafinyanga mabaya, nawaza mawazo juu yenu, lakini anasema rudini sasa, kila mtu aache njia zake mbaya, matendo maovu, chochote ambacho hakipendezi Mungu. Hizi njia unazopita, mapito ambayo hayapendezi Mungu, mambo ambayo unafanya ambayo hayapendezi Mungu, unaambiwa wacha, rudi, tubu, kubali kurudi katika mkono wa Mwenyezi, akufinyange tena. Akikufinyanga tena, atakurudisha kwenye kitu tunaitaka position. Position ya baraka zako, position ya ndoa, position ya huduma. Mungu anakurudisha katika position. Kwa nini? Umerudi, umetubu tena, umenyenyekea, umekubali Mungu akuongoze. Kutoka hapo unakuwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana. Mungu awatende mema, na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen.